Kulingana na msemaji wa ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kanze Dena, asema kuwa ofisi hii ya Kenyatta haijapokea pesa zake za kustaafu kwa muda wa miaka 2 na wafanyikazi wa ofisi yake wanahangaika na kuwa bajeti ya mwaka 2022 hadi mwaka 2023 wafaa kupata milioni 503, lakini wamepata shilingi milioni 30 tu.
23-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation.
Adai kuwa hawajapata majibu kutoka Ikulu na hivyo imemlazimu rais mstaafu kutengeneza ofisi yake kwa kutumia pesa zake.
His Excellency the former president identified a suitable office space, as you can see where we are, and went ahead to fully furnish and equip it from his pocket.
Wakazi wa rais mstaafu yasemekana kuwa wahangaishwa usiku na mchana.
Is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight.
Zaidi ipo changamoto ya magari.
Magari aliyonayo rais mstaafu kwa hivi sasa ni magari aliyotoka nayo Kasarani baada ya kuweza kupatiana wadhifa wa taifa la nchi, na ilikuwa ni maelewano kwamba aweze kuchukua magari haya kwa safari ya mpito ili State House ama Ikulu iweze sasa kuanza mikakati ya kuweza kumpa magari ambayo ameweza kupewa kulingana na sheria.
Vile msemaji Kanze asikitika na kuibua hadharani matatizo yanayokumbana nayo kutokana na hatua ya serikali kutosikia kilio chao, barua hii iliyoandikwa mwaka jana ikiwa dhahiri tosha.
Sisi kama ofisi hatujapenda kweli kuweza kuzungumza masuala haya kwenye mhadhara. Tumejaribu sana kadri ya uwezo wetu kuweza kuwasiliana na ofisi hii kupitia nyaraka na hata kujaribu kutafuta nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini juhudi zetu zote zimegonga mwamba.
Na wakazi tofauti nchini Luka Githinji asema kuwa serikali inafaa kulipa pesa za Uhuru.
Ha, majina ni Motuko kutoka Thika, naishi Kiandutu. Mimi kwangu naweza sema aje, kulingana na hiyo venye president walisema, wanafaa kupewa haki yao, kwa maana hata kama ameretire ofisi yake inafaa kuzidi na kulipiwa.
Asema kuwa rais mstaafu afaa kupata pesa zake za kustaafu kama ilivyoandikwa kwa katiba.
Upande wa former president ni kama ndio wanaongea ukweli, so kwa maana ni very, ni ngumu sana kusema kitu hawajapewa na kama imepeanwa. Kwa hivyo kulingana na vile waliongea, sisi wananchi tunaona kama upande wa former president hao ni kama ndio wanaongea ukweli. So kwa hivyo tungeomba kama president, current president, ni vizuri kwa maana hiyo ni kitu ambayo iko kwa katiba, afanye vile ambayo katiba inasema kuliko kuleta mgogoro ndani.
Asema ni vyema serikali kulipa pesa hizo.
Mambo ya pesa sijui kupewa hii mapresident walitoka, hiyo sio mzuri sana juu najua sasa uchumi iko chini. Sasa ile kitu iko, afadhali hiyo pesa ifanye kitu ingine.
Msemaji wa rais mstaafu Kanze Dena amesema kuwa ofisi zao za rais mstaafu hazijapata pesa kwa muda wa miaka 2. Hivi basi wananchi wanaomba serikali kuweza kulipa rais mstaafu. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangutha.